Karibu sana katika ulimwengu wa kidigitali, lakini pia karibu sana Global TV. Mimi naitwa Sharpshooter wako Mswazi, nikushukuru sana kwa kuweza kusubscribe YouTube channel yetu. Wewe ni jeshi, lakini pia wewe ni sharpshooter wa nguvu. Niko na Piela Hissa leo. Nikukaribisha katika exclusive interview. Huyu bwana yeye ni mtabiri, lakini pia vile vile ni mchambuzi mahili kabisa wa masuala tofauti tofauti ya kimaisha ama ya kijamii zaidi, lakini pia amebobea sana kwenye utabiri na uchambuzi wa mapenzi zaidi. Huko bwana amejikita zaidi, sijajua ni kwa nini, lakini kwa sababu tuko naye hapa tutakwenda kuyafahamu yote. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh.
Sawa sawa. Pengine kwa asiyekufahamu kwa haraka haraka, unaweza kujitambulisha vipi?
Kwa majina ya kuzaliwa kupewa na wazazi naitwa Piela, baba yangu ni Isa, ukoo ni Kambondoma. Kwa hiyo Piela Isa Kambondoma. Naam.
Tunajaribu kuangalia tuingie moja kwa moja kwa watu ambao tayari wameshajenga CV kubwa katika jamii, watu ambao wanatazamwa na watu wengi, wanatazamwa na vizazi moja kwa moja.
Sawa.
Sijui umeelewa vizuri eh?
Sawa.
Mahusiano ya mastaa ni mahusiano ambayo mara nyingi sana hayadumu. Unaweza ukaniambia sababu labda kwa wewe unavyoona moja kwa moja, sababu rasmi kwa jinsi ambavyo ukiangalia kama mtaalamu wa kuweza kuchambua na kutabiri vitu tofauti tofauti, especially katika upande wa mahusiano, unaweza ukatoa take yako yoyote kuhusiana na hili?
Na labda nikwambie kitu kimoja, sio mahusiano tu ya mastaa huwa hayadumu. Mahusiano mengi sana hayadumu, ila kwa sababu wale ni mastaa wanaonekana. Lakini yoyote mwenye kukurupuka kuoa bila kumjua vizuri lazima asidumu. Na ndio maana wazee wa zamani walikuwa wanakwambia nenda kaoe sehemu fulani. Tunasema kuchaguliwa, walikuwa hakuna. Wazee walikuwa tayari wanatumia hivi vitu. Lakini wazee walikuwa ni wasiri sana. Unajua hata mzee kukuelekeza dawa ilikuwa ni ngumu. Anakwambia sio dawa yangu ukimpa usimuonyeshe mtu hivi hivi mpaka sio akufanyie nini, sio akupe dawa, akupe hela. Sema vizuri eh? Wazee walikuwa ni wagumu sana kutoa elimu zao. Kwa hiyo mara nyingi sana walikuwa wanatumia elimu hizo na kwamba nenda kaoe sehemu fulani, nenda kaoe sehemu fulani. Kwa hiyo sasa hivi sisi tunakurupuka kuingia katika mahusiano, hatumjui mtu. Wewe unamjua mtu vile alivyokuelekeza. Unakutana na mtu leo Mlimani City anakuelekeza na kama fulani na kasem fulani naitwa fulani. Hivi yani umejua naenda wiki moja mtu akakupa short background yake unaiamini. Sasa kupitia nyota hataki kudanganya. Yaani kupitia jina lake hataki kudanganya. Wewe unamjua vizuri. Kwa ni hivyo. Mimi naweza kusema kwamba wengi wao sio mastaa tu, ila tunawazungumzia mastaa kwa sababu ni watu ambao tunaona mahusiano wanavyovunjika, wanavyoanzisha, lakini sababu kubwa sana hawawajui wanao dili nao. Hawawajui. Ila wakiwajua si maisha unajitahadharisha. Sio mahusiano tu, hata makundi yao wanayoanzisha.
Kwa kuna maana kwamba hata namna ambavyo labda unaweza ukamsaini msanii lebo, kuna namna ambavyo inatakiwa tuangalie pia hata herufi za majina ama kuangalia swala la nyota limekaa vipi.
Mimi hapa, mimi nikwambie tu ule kweli, mimi na kituo kikubwa cha tiba. Umeelewa vizuri eh? Chenye usajili kabisa. Na mimi mwenyewe ninavyoniona katika masuala mazima ya kitiba nimesajiliwa kabisa na serikali hii. Sio, umeelewa vizuri eh? Na watu ambao nadili nao. Lakini za kwambia mimi sijawahi kutofautiana nao kwa sababu nawajua, na wakija waga ni mwepesi, mimi ni mwepesi sana kueleza weakness yangu. Bwana uko na mimi, mimi ni mtata kidogo, mimi niko hivi kidogo, kwa hiyo ninapokukemea hichi usizani kama nitafanya hivi, baada ya muda fulani asili yangu inaporomoka. Yaani waga namjuza mtu mapema. Niko hivyo, napenda kuweka madhaifu yangu wao wayajue, ambao wanapaswa kuyajua, lakini pia yao mimi siwaambii, tenshajua, kwa nenda nao hivyo hivyo.
Inakuwaje pale mtu ambaye labda kwa umejaribu kufuatilia nyota yake, mmetofautiana nyota, lakini tayari wewe unaonesha unampenda na yeye pia anaonesha ana accept upendo wake kwako. Sijui umeelewa vizuri, lakini swala la nyota haliendani.
Nyota kama haziendani, yani issue hapa sio kwamba eti nyota fulani na fulani, hakuna nyota zisizoendana. Nyota ya kundi moja kuja katika kundi lingine si kana kwamba eti hawa watu hawawezi kuishi, hawawezi kufanya kazi pamoja, wanaweza. Kikubwa kutambuana. Inamaanisha wewe unaopaswa, wewe ni mmoja wapo, inabidi umjue mwenzako. Kwamba unajua mimi nimepata bahati ya kwanza kumjua bosi wangu. Bosi wangu, yani bosi amepata bahati ya kwanza kumjua mfanyakazi wake. Kwa hiyo hapo ndo wanapoishi. Ndo kama Wahindi vile. Wahindi ni wajanja, na hata Muhindi ukimuomba pesa leo, anakama njoo baadaye, hata kama anayo hela. Anapiga katika uongozi wake, bwana hivi hivi na hivi na hivi. Ah, wewe bwana usimkopeshe bwana, mpe tu kiasi kidogo aende akale. Sio, yani wana akili sana, sema wanafanikiwa sana kibiashara. Hapana. Wenzetu wao wamezeshwi vitabu, wanavisoma vitabu, wanavijua afu ndo wanavifuata, ndio maana wanafanikiwa. Lakini sisi hapa tunaomezeshwa sana vitabu.
Hivi vya kidini utakuta unajua mara nyingi sana anatukana hata mtandaoni, si mtu ambaye kashiba sana dini, haijui. Na ukimwambia atakwambia tu labda ni mtu ambaye miaka 3 nyuma iliyopita au miaka 4 nyuma iliyopita kaanza kuswali, kaambiwa kitu fulani haram, kitu fulani haram. Kamkuta shekhe siku hiyo ana mihemko, kamkuta padri kanisani ana mihemko. Wanakosea au wanaongea tu kwa utashi wao. Na kuna kauli inasema kwamba usisikilize maneno yangu, usifuate vitendo vyangu, fuata maneno yangu. Lakini inachotakiwa ukatazi kweli kuwasikiliza viongozi wa kidini, lakini unachotakiwa wanachokiongea uende ukakifanyie kazi, kukisoma, kwa sababu vitabu vipo na vimefafanua kwa mapana na marefu, zipo hadithi, zipo aya na katika kitabu cha ndugu zetu wa Kristo pia vipo. Yani kuna kila kitu kimeelezwa. Usikimbilie kumuona mtu asiyeokoka basi hafai, na wewe usikimbie kumuona mtu ambaye haingii msikitini basi hafai, kumuona kama kesho mtu wa moto. Mbona kuna mifano tofauti tofauti inatuambia kuna watu walikuwa walevi tu, lakini mwisho wa siku wamebashiriwa pepo. Si umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo sitaki kuingia huko, kwa sina elimu kuwazidi ambao wenye elimu zao, lakini mimi naeleza kile ambacho ninachokijua katika ulimwengu wangu, kwa kile ambacho ulichonieleza.
Unatambua labda baadhi ya mahusiano ya mastaa tofauti tofauti kidogo, labda hata kapo mbili tatu, labda kwa mfano mahusiano ya Rich Mitindo na Jacqueline Wolper, unayatambua?
Na yatambua mimi ni mfuatiliaji sana wa mambo ya sanaa. Oh, labda sijawajuza tu, mimi nimepitia kwingi. Yaani bi maana nimeshakuwa msanii kabisa. Nilishawahi kurekodi. Mimi hapa ni Mngoni, na uwezo wa kutunga nyimbo ya aina yoyote na kuimba. Na nishawahi kufanya production kwa Saidi Komorieni. Bi maana Saidi Komorieni big time pale ni production kubwa sana. Kubwa sana. Hizi Bongo Star Search nimeshashiriki kama kadhaa mara kadhaa kadhaa hivi. Hizi Bongo Star Search. Sasa bi maana mimi na uwezo wa kutunga na kuimba. Bi maana sanaa nzima kiujumla naifuatilia. Naifuatilia na naijua na napenda na najua nyimbo hii nzuri, nyimbo hii imetumika ujanja ujanja, nyimbo hii ina mashairi mazuri, nyimbo hii katumia kitu fulani hapa kahiti. Hivyo najua vizuri, kwa hiyo nawafuatilia vizuri sana wasanii.
Penzi lao bwana hawa wawili ya Jacqueline Wolper na Rich Mitindo, tujaribu kidogo kuliangazia, utuchambulie kidogo wewe kama mtaalamu wa masuala haya ya mahusiano. Ni penzi ambalo mwanzo lilivyoanza ulianza kama kwa kuibana ibana na vitu kama hivyo, umeona bwana toka una kama Rich analelewa na vitu kama hivyo. Ikaja ikatokea tafrani kipindi hicho ambacho pia Wolper yupo kwenye mahusiano na Harmonize, lakini ikaonekana kwamba bado anatoka na Rich Mitindo chini chini. Baadaye baada ya Harmonize kuachana na Jacqueline Wolper, Rich Mitindo na Wolper wakarudiana, sijui umeelewa. Hatimaye Mwenyezi Mungu amewabless, amewapa na mtoto. Wewe unalionaje ile penzi ama unahisi linaelekea wapi?
Mimi niseme tu kitu kimoja, hizi namba zote zimekutana. Nyota hizi. Tukisema Rich Mitindo ni Richard, ni Richard huyu, sio vizuri eh? Richard Mitindo, si ndio eh? Kama hili ndio jina lake Richard, na Jacqueline Wolper lile ndio jina lake tunaloliamini, si ndio eh? Jacqueline. J na L zimekutana pale. Na Rich R. Zimekutana, ni namba nzuri, bi maana namba zote zimepoa. Ila Jacqueline inabidi ajirekebishe kidogo, ajiswitch kidogo, kwa sababu Jacqueline ni mtu mwenye hasira na ni mtu mwenye mihemko. Yaani bi maana akiambiwa jambo ana kawaida ya kupinga, anapenda kutaka kama, yani apendi kumuongoza mwanaume, anapenda pia kuongozwa, lakini mtu ambaye anapenda sana kupinga pinga mambo, bi maana kama vile kutaka kuwa juu kimaamuzi. Umeelewa vizuri eh? Ambayo Richi ni namba ambayo ilopoa yenye kumchunguza na kuchukua maamuzi taratibu taratibu. Kwa hiyo ni namba ambazo ziko vizuri, ila kama ndoa itavunjika tatizo litakuwa lipo kwa Jack. Kwa hivyo ni namba ambayo iko juu kimihemko. Sisemi hivi kwa sababu eti Jack ni star kumzidi huyu, hapana, iko hivyo. Na sisemi kwa hata kwa Harmonize vile alivyokuwa akiishi. Hizi namba za R zina matatizo moja tu. Yeye namba ambazo zina mambo sana ya chini kwa chini. Sisemi kwamba yani bi maana hizi namba ni namba ambazo tunaweza katika namba ambazo za kufanya jambo bila kumshirikisha mwenza wake. Tunaziita namba ambazo zinapenda sana kusaliti. Nikisema saliti si maana kutoka nje ya ndoa, kutoka nje ya nini, yani kufanya mambo bila kumshirikisha mwenza wako, kwamba swala hilo alipaswa kulijua. Bi maana kwa mfano kama Licha anapotaka kwenda kununua eneo, sisemi kama ndo kashaenda kununua bila kumshirikisha mwenzake, si lazima amshirikishe mama watoto wake, Sasa Rich anaweza akafanya hicho kitu kimya kimya, na ukimkera anaweza asikwambie moja kwa moja, ila pale utapoishi naye ukazidi kumfurahisha ndo atakwambia surprise bwana, kuna kitu fulani nilikifanya hivi na hivi na hivi na hivi, sio? Umeelewa vizuri eh? Hivyo. Kwa hiyo hizi namba zina kawaida kufanya mambo sana chini kwa chini. Kwa hiyo kosti yake huyu akija akijua atasikana kwamba unafanya mambo mengi zaidi ya hiyo, utagombana naye kwa sababu Jackie ni mtu mwenye miemko. Kwa ni hivyo, lakini namba ambazo ziko vizuri katika mahusiano yao, ila kama ndoa itatokea kuvunjika, bimaana Jackie atakasirishwa na uamuzi wa huyu wa chini kwa chini, mambo yake kufanya chini kwa chini, au Richard huyu atakasirishwa na miemko ya yule Jackie kupenda kumuonyesha dharau hata mbele za watu, ndio mahusiano yao yatavunjika. Na hata sasa hivi kama wananisikia, makosa yao makubwa sana yaliyopo, yani misunderstanding zao wanazokosana kosana sana, ni Jackie kupenda kuwa na sauti mbele ya Richard. Richard hicho kitu hakipendi, na nadhani wanaonyana sana. Ila pia Jackie kitu ambacho anachoudhiwa na Richard, kupenda kufanya mambo ya siri kwa siri, yani ya siri siri, mpaka Jackie ashtuke afu amuulize na baby, baby, iko kitu Jackie ndo akipendi. Kwa hiyo nadhani hiki wana kisovusovu tu wanaenda nacho, lakini ni watahadharishe hichi kitu, wote wakome hizi tabia, kwa sababu zitakuja kuwaseparatisha. Sisemi kama eti naona mbele zitakuja kuwaseparatisha, lakini vyanzo vyao watu kama watakuja kugombana basi ni hivi. Naam.
Kuna penzi jipya pia sasa hivi town hapa, penzi la Harmonize pamoja na BRIANNA, binti wa kizungu ambaye ametoka naye huko USA. Hili nalo unaliangalia vipi?
Harmonize Konde Boy jeshi eh? Tunarudi pale pale. Harmonize ni Rajabu, si ndio? Ni namba ambazo zina mambo sana chini kwa chini. BRIANNA ni namba B, si ndio? Ni namba ambazo zinapenda sana kujivalue. Koda nani huyu Harmonize asipende sana kufanya jambo ambalo linamshusha huyu. Atafanya tu kwa sababu anamridhisha. Kama si kumpeleka bichi, si kumpeleka wapi. Yaani asifanye vitu ambavyo vya kupenda huyu kumshusha, afanye vitu ambavyo vya kumvalue. Yule anapenda sifa, anapenda maisha makubwa, anapenda value, yani kuheshimika, kwa sababu ni mtu ambaye huwa yani hata kama ana elimu atajidai ana elimu, hata kama ana nini atapenda kujidai hivyo. Kwa hiyo Rajabu Harmonize ajiangalie, akitaka kuishi naye sana yule apende kumpa thamani, yani kumpeleka sehemu ambayo itamthaminisha, bi maana atapanda thamani. Akimfanya jambo ambalo litamshushia thamani yule apendi. Anapenda sana sifa, kwa sababu sio sifa ya kusifiwa, lakini anapenda sifa ya yani kufanya jambo ambalo lenye hadhi kwake. Na pia Rajabu huyu Harmonize, kama watakuja kugombana kwa tatizo hili moja, BRIANNA anapenda hivyo, yani kwamba hata kama hajasoma atapenda kujidai kasoma, hata kama kitu akijui, kwa sababu tu yeye yuko Ulaya atapenda kujidai kwamba wewe Rajabu hiki ukijui hiki, mimi hiki nakijua. Yani atakuwa anamuongopea Harmonize kwa vitu ambavyo hata kama Harmonize anavijua hivi, jamani haviko hivyo, ila kwa sababu tu yeye ndio huko kwao huko Ulaya, sijui nikisema Ulaya si ndio huko huko eh? Baka mimi sina kutofautisha sijui hii OCA hii sijui wapi. Mimi huko sio kwangu, lakini ukiniambia Tanzania Bagamoyo wapi, Kilwa Kivinje wapi, sijui Msumbiji wapi, kwangu huku. Kwa hiyo Harmonize kama atagombana naye yule kwa tatizo moja tu, yule anapenda sana uongo uongo wa vitu ambavyo vya wazi wazi, lakini wasipende sana kubishana. Inatakiwa atakapomuongopea atakishaona huyu muongo, lakini uongo huu kwangu hauna hasara, achana naye, asiuchunguze. Na Harmonize pia atambue kabisa, asipende kumpeleka peleka kwenye, yani kufanya jambo ambalo yeye anahisi kabisa hivi na labda litamshusha, huwa hapendi hicho kitu. Naam.
Okay. Hapo hapo kwa Harmonize kabla tujaondoka, unahisi kilichofanya mahusiano huyo Harmonize Rajab Kahal pamoja na Kajala kuvunjika, unahisi labda pengine walishindwa na wapi?
Kama Kajala ndo jina lake, iko hivi ndo tunazungumza pale. Kina Rajabu
Jamani, samani kidogo mtabiri. Leo tunachokifanya bwana, tunajaribu kutia tochi kwenye mahusiano ambayo yamekuwa ni top in town, yale ambayo yalishawahi kuwepo, lakini pia haya ambayo yapo katika wakati huu hapa. Uso bana, endelea kuenjoy na sisi hapa, tuko na mtabiri. Tuendelee bwana mtabiri. Mahusiano sasa ya Kajala na Harmonize, unahisi nini pale kilitokea ama sababu ilikuwa nini hadi kuvunjika, tofauti na story ambazo tumezisikia kwa maono yako?
Kama nilivyokwisha kuzungumza nyuma kwamba namba ya R ina tabia gani, inapenda kufanya mambo chini kwa chini. Kule uchini kwa chini ule ndio ulomkela Kajala. Lakini swali, katika mahusiano yao labda Harmonize naye alikuwa anakasirishwa nini na Kajala? Kajala ni namba ambayo unaweza ukaikataza leo kitu hiki, na unapoikanya K, namba yote ya K, kwa mfano Kalimu, si Kanani, sijui namba yote ya K iko hivi. Yaani unaweza kumkataza Kajala kitu akakusikiliza kwa umakini, hata kupinga mpaka mkafika kipindi kukosana Kiswahili, hata kusikiliza akiona kwamba kitu hiki lakini huyu anazidi kunikela, atakunyamazia tu, atakuwa anakuitikia Lakini kesho atakifanya kile kile ulichomkataza. Kwa hiyo sijajua hapo ndo Harmonize akaona kwa sababu mbona ananidharau, lakini mimi namfanya hivi, namfanya hivi, namfanya hivi, labda naye akaamua kupata hasira vile. Lakini yote kwa yote Harmonize bimaana Rajabu ni namba ambayo inapenda kufanya mambo yake ya chini kwa chini, chini kwa chini. Nadhani ba Kajala aligundua kitu kupitia hicho akaamua. Sina maana kwamba katika swala lile la Paula, hapana. Yale ni matukio tu binafsi ambayo labda sisemi kama ndio yamepelekea kuachana. Lile ni kosa moja, labda wana makosa yao chini kwa shafanyiana, kwa lile likaja kuwa kama ni chumvi tu ambayo iliokolea ikafanya mboga isilike. Kwa hiyo maisha yao ilikuwa ni hivyo. Kajala ni mtu ambaye ukimkataza kitu leo atakusikiliza kwa umakini, utasema ah, huyu kanisikiliza. Kesho au kesho kutwa atakirudia kile kile ulichomkataza, bi maana kama vile alikudharau siku zile. Kwa hiyo kwa mwanaume yote atasema kumbe anadharau, kwa ataamua sasa kufanya kile anachokitaka yeye. Na Kajala kama alichokerwa na Harmonize ni kufanya mambo ya chini kwa chini bila kumshirikisha, mpaka anamuuliza hiki kwa nini kilikuwa hivi, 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 alafu yeye anampa majibu ambayo yanatoka yeye. Na ukumbuka huyo namba ukiipa majibu haina msuguano, itanyamaza, itanyamaza hata kama ukijibu ovyo itanyamaza. Kwa mwisho sasa tunaambia nilomuuliza yote kanijibu ovyo ovyo, itachukua hatua. Nadhani ndio hichi kilichotokea mpaka tatu akazifuta.
Noma sana. Bana, tumalizie katika kapo moja tu ya kama vipi au sio bana, tumalizie katika kapo ya Rotimi na Vanessa Mdee. Hii unaiongeleaje? Wana mtoto na wamebarikiwa kupata hadi na mtoto. R na V.
R na V, unajua kitu kimoja, R tunarudi katika namba zile zile, na R ni namba za sirisiri sana, zinafanya matukio makubwa mengi tu ya ajabu. Labda nikwambie tu ule ukweli, namba ya R labda dada yetu Vanessa alichoipenda ina ukarimu, yani alichotofautia hata huku na Jux, alichokipata afueni. Namba ya Jux ni namba ambayo yenye dharau, namba ambayo yenye kudharau na yenye maamuzi ya kipekee, kimoja jambo imeamua. Namba ya Rotimi ambaye ni R ni namba ambayo ina kawaida ya kumnyenyekea mtu, yani kumuonyesha sura, lakini huku akiwa anafanya yake chini kwa chini. Sasa wanawake wanapenda kubembelezwa. Nadhani ndicho alichoamua mpaka kumpa mtoto Rotimi, na hakumpa Jux labda kutokana na majibu alikuwa akimpa. Jux J, namba ya J inaweza kukujibu chochote unapojisikia, lakini huwa haimaanishi.
Wenye Juma.
Ehe. Na J labda na V walichokuwa wanarumbana labda kitu kimoja tu. Namba ya V ina matumizi makubwa. Ukumbuke hata Rotimi kwa sababu tu ana uwezo na ana uwezo kutoa hizo namba yote ya V. Nitafute V yoyote mchafu mchafu. Huwaga hizo namba hazipendi sana uchafu, hazipendi kujishusha, zinapenda kula vizuri, zinapenda kuvaa vizuri, zinapenda kulala sehemu nzuri. Kwa hiyo sijajua kwa wale wanavyoishi sasa hivi wanaishi katika mazingira hayo. Kwa hiyo hata kama watakuja kuachana, wataachana tu labda yule bwana akishuka kiuchumi. Namba ya V inapenda maisha mazuri. Na pia dada yangu Vanessa atachapa matukio makubwa sana. Bi maana yule mwanaume atakuja kufanya matukio yake. Yaani hata namba zao atakuja wakija kuachana kwa sura hii, bi maana Rotimi lazima atakuja kufumaniwa, atakuja kufanya mambo makubwa bila kumshirikisha Vanessa kama mzazi mwenzake, na ndio Vanessa atakapoamua kuja. Kama atuombei hili litokee, lakini kama mahusiano yatakuja kuvunjika, ni Rotimi atakuwa ndio chanzo, na chanzo chake atakuwa ni msaliti. Nisikilize mimi hichi kitu, interview ihifadhiwe. Mimi hata ukiniambia mahusiano ya mtu yoyote, Ya star yoyote.
Bana noma sana kwa sababu internet ya mitandao ipo kwa ajili ya kuhifadhi kumbukumbu, basi itazidi kuwepo na tutaona kitu kipi ambacho kitaendelea.
Ila siombei waachane, hapana. Siombei kabisa hicho kitu. Kwa sababu tayari
Kikubwa tuombe uhai na uzima.
mjomba wetu atateseka. Atateseka kukaa mbali na baba. Si unajua Tanzania, Ulaya, atuombei hicho kitu maana tayari tushaunga undugu na yule bwana.
Hili swala linakuja pia linaweza kulink hadi kwenye upande wa ushikaji ama upande wa urafiki, upande wa ushoga, mashoga kwa watoto wa kike. Lina link hili.
Ushoga?
Yaani kwa maana kwamba mimi na wewe labda ni washikaji kama hivi ama ni marafiki au sio bwana? Inamata kwamba lazima tuzingatie na herufi.
Kabisa. Do kabisa. Sasa urafiki wenu utadumu vipi? Utadumu vipi sasa? Utakuwa na marafiki wengi. Wewe uone kwamba utasikia mimi na marafiki wengi lakini fulani ndo rafiki wangu, yani wa kweli ndo msiri wangu. Kwa nini hao wengine wote wasiwe kujua kwa hivyo? Kwa nini unatembea na wengi lakini mwisho wa siku unaoa mmoja? Lakini pia kwa sababu tu mmoja wapo kashamsoma mwenzake, hata kama nyota zenu haziendani, kimoja wapo kashamsoma mwenzake. Kwa hiyo vya kuzingatia ili usipate tabu, hivyo vitu lazima uvijue. Rafiki lazima ujue. Lazima ujue hata katika kundi, lazima ujue kundi hili huyu ana madhaifu haya, huyu ana madhaifu haya, huyu ana madhaifu haya, huyu ana madhaifu haya. Lazima. Vitu vya kimsingi sana hivyo.
Inawezekana pia hata baadhi labda ya
Hata kibiashara lazima utambue unafanya biashara mkoa gani, au kitongoji hicho au kijiji hicho kinaitwaje, na unafanya biashara gani. Lakini si kana kwamba tunakataza usifanye biashara. Fanya yoyote, lakini utambue tabia za pale zinataka nini. Unapotaka kwenda kufanya biashara Kenya, utambue Kenya ni nchi aina gani na ina watu wa design gani. Lakini pia Kenya kubwa ina vitongoji vyake, ina kata zake. Unaenda kuishi katika kata ipi? Je, ile kata ina watu wa design gani? Yaani ujue tabia za watu. Hata kama hapa unajua kuna tabia watu wa Mbagala wana tabia zao, Kawe wana tabia zao, Mwananyamala wana tabia zao. Huwezi kuniambia eti ukienda kuishi Kawe na Mbagala tabia zinafanana. Ukiishi kwetu Chanika na ukienda kuishi labda Manzese, tabia ziko tofauti, lakini wote ni Watanzania. Lakini pia Watanzania tuna tabia yetu. Sio tumeelewana vizuri eh?
Wanafunzi wote wa vyuo vya kati na juu nchini, muhula wa masomo sasa umewadia. Mnakumbushwa kukamilisha usajili wenu katika vyuo vyenu ili kupata kadi za bima ya afya ya NHIF. Kadi hizi zitawezesha kupata matibabu mnapokuwa chuoni, wakati wa likizo na wakati wa mafunzo kwa vitendo, yaani field. Mchango kwa mwaka ni shilingi 50,400 tu. Mwanafunzi, kumbuka ni bima ya afya ya NHIF tu ndiyo itakayokuwezesha kupata huduma bora za matibabu popote nchini. Ni rahisi, fika katika ofisi ya mshauri wa wanafunzi, yani Dean of Student wa chuo chako na kukamilisha usajili wako, na kisha utapatiwa utaratibu wa malipo ya mchango wako. Utakapokamilisha hayo, kadi yako utaipata katika ofisi ya Dean. Kwa maswali na maoni, tafadhali tupigie kituo cha huduma kwa wateja 0800110063 bure. Kumbuka, kitabu bila bima ya afya hakipandi. Tangazo hili limeletwa kwako na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, NHIF.